Wakinigeukia, waache njia zao mbaya na wanigeukie na kunifuata, nami nitawatafuta na niwabadilishe maisha yao, na niwabadilishe maisha yao, na niwape chochote wanachotaka, chochote ambacho shetani amekiiba, Bwana atakirejesha. Wokovu kwa familia yako, Bwana atakirejesha. Chochote ambacho shetani amekiiba kitarejeshwa ukimrejea Bwana, ukimgeukia Mungu. Uachane na vitu ambao zinafurahisha mili. Bangi haimpendezi Mungu, pombe haimpendezi Mungu. Lazima uamue kutenda mambo ambayo inampendeza Mungu, inamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa siku ya leo, vijana wa siku ya leo wamegeukia mambo ya dunia. Kila mtu anapenda kufanya vitu vya dunia. Watu wamesahau Mungu wao. Ukiingia katika mtandao, hakuna mtu anaweza akaongea mema kuhusu Mungu, kwa sababu dunia inabadilisha watu, inabadilisha mawazo ya watu. Jamani, mimi siko tayari. Jamani, hatuko tayari kubadilishwa na dunia. Biblia inasema in the book of Romans chapter 12 that do not be transformed by the world. Chunga usibadilishwe na dunia. Dunia inasema nini leo? Dunia inasema sio lazima tuoane. Angalia wasichana wetu siku ya leo, wanaenda ma university, wanapata pesa, pesa kidogo, wanaanza kusema sio lazima tuoane. Lakini ukiingia kwa maandiko, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliumbia mtu mtu. Angalia vijana, angalia watoto, akili zao, mawazo yao, jinsi ambavyo wanafikiria. Hakuna mtu ambao anawaza kimungu. Watu sasa wanawaza kidunia. Jamani, leo nimekuja kukuambia, in the book of Matthew chapter 10, Biblia inasema Bwana ametupa mamlaka kinyume na kila nguvu, kinyume na kila maroho. Hakuna nguvu, hakuna mamlaka wala uwezo wa kimapepo inaweza ikasimamishwa kinyume na maisha yako. Usidanganywe ukaambiwa ati ukaanza kuogopa kuna mganga, kuna jirani mchawi. Walio na Yesu wana nguvu na mamlaka kinyume na mapepo, kinyume na maroho, kinyume na nguvu zote za giza. Atuokoe. Bwana asifiwe. Usikubali mtu akugaie uoga, akuambie. Biblia inasema in the book of Ephesians chapter 6, Biblia inasema sisi wa Kristo tutakapookoka, vita vyetu sisi ni kupigana na maroho, mbali maroho za giza, ufalme wa mapepo, mbali sio kupigana na madada zetu na majirani zetu na mandugu zetu na watu ambao tunafanya biashara na wao. Ukiona dada yako ni mwenye dhambi, wewe kwanza okoka ili umhubirie umbadilishe. Wacha kuhukumu wengine. Ukipoint finger on other, ukisema yule yule ni mbaya, wewe ndo mbaya. Okoka kwanza. Haleluya, haleluya. Ukianza kusema jirani fulani ni mbaya, ataokolewa na nani? Wachana na hiyo roho. Hiyo ni roho unatakikana ukuje tukuombee itoke. Maana kuokoka halisi ni kuachana na dhambi, kutoka kwa giza, kuachana na usherati, kuachana na maovu. Unaokoka, Bwana anakuokoa. Unaenda kwa wale ambao ni wabaya, wale ambao hawajakombolewa, wale ambao wako bado kwa giza, wale ambao bado wanatenda dhambi. Unawaombea, unawahubiria waokoke wawe kama wewe, ili nyinyi nyote muwe pamoja na Yesu mbinguni. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa kuhubiria vijana. Vijana, Wale ambao wamefungwa na huyu mwovu shetani, siku ya leo nimekuja kuwaambia Mungu anaweza akawabadilisha. Vijana, Mungu anaweza akawabadilisha. Wazee, Mungu anaweza akakubadilisha. Wamama, Mungu anaweza akabadilisha hali zenyu. Mungu anaweza akabadilisha. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Ukimgeukia Mungu wako, anaweza akakubadilisha. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa ajili ya kunisikiza. Maana hiyo ndio ujumbe Mungu amenipa na nimekupa. Nimekuambia hapa injili ya kubarikiwa. Nimekuambia kuokoka ni kuachana na dhambi. Kuokoka ni kuachana na dhambi. Kuokoka ni kuachana na dhambi. Hatuokoki tupate pesa. Hatuokoki tupate magari. Biblia inasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo tunaokoka ili tuwe na Mungu mbinguni na kutafuta kwa utakatifu wake. Haya mengine anajua hata kabla hujaomba. Haya magari anajua atakupa, pesa atakupa, mali atakupa, chochote unachotaka iko kwa Mungu. Haleluya! Haleluya!
Wo.